Roja, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Niambie mzee Kabwe.
Mungu anasaidia.
Ndio, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema na mwenye kurehemu, sifa zake zimwendee yeye. Karibu Mr. Kabwe, tuiongelee Simba yetu.
Simba Sport Club wale wazee ambao walienda jana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na kudai wamefungiwa, hawajaruhusiwa kuingia uwanjani, na kitu kikubwa wakawa wanadai meneja wa uwanja apishe kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Al Masry, kana kwamba meneja wa uwanja atatia vikwazo Simba Sport Club asije kumuua mtu. Wale wazee uongozi uliowatuma Roja.
Kwanza mimi ninapozungumzia wazee wa wazee nazungumzia katika engo mbili. Wazee dawa, alafu wazee tiba. Sasa ukiona kama mzee analalamikia jambo, basi ujue hapo kuna shida. Yaani mzee hawezi akakurupuka kama Ally Kamwe akaongea ovyo. Yaani ukiona mzee anaongea kitu, ujue wanawashafanya utafiti kama 60% mpaka 70. Na ndio maana serikali wanawatunza wazee.
Wazee?
Serikali yako ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Jemedari Samia Suluhu Hassan wanawatunza wazee na wanawaheshimu wazee. Kwa hiyo mzee akisema asilimia kama 80 mpaka 85 wako sahihi.
Kwa hiyo kile walichokisema wazee wa Simba Sport Club, meneja uwanja ni kikwazo, wako sahihi.
Kwangu mimi naungana nao. Kwangu mimi naungana nao. Kama sio 100% basi nitaweka 75%, 25 namwachia Allah. Yaani mzee hawezi akasema kitu eti kikaanguka, haiwezekani. Yaani mzee yote hawezi akaongea kitu kikaanguka. Hakuna kitu kama hicho.
Na watu wengi wakawa wanajaji, kwani wazee wanacheza? Kwani meneja uwanja anacheza?
Meneja?
Wa uwanja anacheza mpaka apishe?
Yaani mimi labda nikwambie kitu kimoja. Unajua si mpira wetu wa Kiafrika una mambo mengi sana. Na mtu kweli anaweza akasema hivyo wazee wanacheza, lakini katika timu zetu za Kiafrika 90% kama kweli huyu mtu anakuwa na hoja wazee wanacheza, kwa nini makocha wetu hawa wasajili wachezaji, wachezaji wanasajili viongozi, viongozi wao wanacheza?
Viongozi.
Wanacheza?
Ila kocha anapeleka pendekezo, mimi namtaka Roja bana.
Sasa wewe kocha anaweza akapeleka pendekezo, lakini uwezo wa mchezaji au labda uwezo wa Mane club haina. Na ndio maana ukiangalia ukimtoa Real Madrid na timu za Ulaya, timu kubwa, timu zote za Afrika hizo wanasajili viongozi, hawasajili makocha. Umeelewa? Kwa hiyo kwanza tuanzie huyo mwandishi wa habari anaosema au mchambuzi, wale wazee wanacheza, tumuulize yeye kwa nini viongozi wa klabu wanasajili wachezaji au viongozi wanacheza?
Wanaona labda performance yao, tunaona mtu fulani anakiwasha, anastahili kuja kucheza.
Kwa nini Ulaya kule hawasajili wazee? Au labda hawasajili viongozi? So wanasajili makocha.
Makocha
Kwa nini kwetu huko Afrika wanasajili viongozi?
tamaduni zetu.
Basi ndio sisi ndio tamaduni zetu, kivitu vyetu, tuache sisi na Simba yetu.
Watu wakawa na hofu, mmemwalika Mwamposa, mnataka tena mkapiga na misumali.
Sasa unajua Mwamposa ukimzungumzia unamzungumzia katika engo mbili. Mwamposa ukitoa utumishi wake, yule ni shabiki wa hizi timu mbili. Kwa sababu Mwamposa kabla hajakuwa mtumishi wa Mungu, yule alikuwa ni mtu wa kawaida, lakini amejitafuta mpaka leo amesoma na nini, amekuwa mtumishi. Kwa hiyo eti haiondoi eti yeye kualikwa pale, na sio haramu yeye kualikwa. Si umeelewa vizuri? Yaani Mwamposa kama kaalikwa anakuja anakwenda kuangalia mechi. Kwa hiyo sasa kama kuna watu wengine wanaongea wao wanavyojua wao, sisi hatuwazuii kuongea wao wanavyotaka. Yaani sisi yaani umeelewa?
Wana hofu Roja.
Sisi Simba Sports hatumzuii mtu kuongea, ila tu usivuke mipaka. Wewe umeona juzi msemaji wa timu fulani kavuka mipaka kaekwa ndani masaa 72. Si umeelewa vizuri?
Nimemuona.
Na ndio maana sasa hivi yule akitoka ana wenge. Yaani yale yote ni mawenge. Nimemsikia hata jana katika KMC pale, oh, na hapa masaa 24 nataka niwape promo ya kujaza uwanja. Yeye MC aja yeye alijaza uwanja.
Ni msiaje tuliona kidogo magepo alikuwa hamna.
Yeye alijaza uwanja, jibu swali.
Alijitahidi
Kuna kujitahidi na kujaza vitu vili tofauti. Yaani jibu moja, alijaza au hakujaza?
kawaida.
Kawaida. Basi sisi hatuna kwake cha kujifunza.
Anasema nyie mnazurura mtaani mnajichosha bure.
Lile wengwe la kuwekwa ndani, yani yule tokea azaliwa hajawekwa ndani. Lile ni wenge. Yaani lile yule ni wenge la kuwekwa ndani. Na ndio maana sasa hivi tu haeleweki, anashika kipi anaacha kipi. Mara mashati day. Sasa mshabiki wa Simba atavaa mashati day. Sio milioni nimekula koti ile.
Leo umekula koti.
Sasa mshabiki wa Simba mimi nitavaa mashati 2000 Kalume. Mshabiki wa Simba hakuna huyo hata mmoja.
Anasema DM yake imejaa mashabiki wa Simba wanaomba hata angekuwa kwao kidogo na ubunifu wangeenjoy.
Sasa kama kweli mbunifu, ajaze kwanza Instagram yao.
Ajaze.
Instagram yao ina milioni 4. Simba ina milioni 7. Wapi ambao wako vizuri katika digital manager?
Yes.
Aanze kwanza Instagram yao kwanza ifike milioni 7. Alafu ndo atuambie sisi na wao wako juu. Hata sisi tuna milioni 7. Digital manager yetu anafanya kazi mzuri. Wao wanapiga kelele kila siku lakini wana milioni 4. Sasa nani yuko juu?
Nyie mko juu.
Insta Yanga umeiona?
Mmeiona milioni 7.
Iangalie pale. Ina milioni 4 Simba. Sasa wewe utasemaje yeye yuko juu?
Young Africans ni kama
Milioni 4 Instagram yao, Simba milioni 7. Kwanza aanze na klabu yake.
Wajaze kwanza.
Wajaze kwanza afu ndo aje kwetu sisi. Wewe unapoongelea Simba unaongelea lidude likubwa, yani sio timu tu ya kawaida. Yani wewe ukiongelea Simba kwa kawaida, sisi tunaenda kesho pale, tunaenda kuaminisha vitu ambavyo haviwezekani, kesho vitawezekana.
Kwa Simba hii ya Ateba.
Kwani Simba mbovu she? Simba ndo timu pekee ambaye haijawahi kucheza mechi haijafungwa goli, tofauti na mechi ya juzi. Tokea pre-season, yani enzi ya Fadu, Misri. Simba ndo timu pekee ambaye haijamaliza dakika 90 bila kufunga goli. Na ukiona Simba kafungwa na hizi timu za ndani, unajua wamejifunga wenyewe.
Ukiona Simba
Kafungwa, unajua wamejifunga wenyewe. Sio forward wa mtu pinzani aje atufunge sisi.
inakuwa ngumu.
Sasa utasemaje timu hiyo mbovu? Nikuulize wewe Kabo, wewe utasemaje timu hiyo mbovu?
Kiperformance labda. Kuna bahati, wanasema kuna mama bahati anakuwa upande wenu sana.
Nikuulize wewe. Kwa hiyo bahati kila siku. Bahati kila siku. Yaani bahati ukiamka tu asubuhi uko tela, inawezekana kweli? Yaani ukiamka tu asubuhi umetoka nje umekuta shilingi 10,000. Unawezekana bahati hizo kila siku?
Hiyo haiwezekani.
Sasa Simba amecheza mechi ngapi? Simba hajafungwa, hata Yanga yenyewe sisi tumedhulumiwa. Si Yanga hajatufunga mwaka huu. Mimi Yanga hajanifunga. Kama mtu anasema mimi Yanga kanifunga, anitajie goli Yanga kafunga nani? Mimi Yanga hajanifunga shehe.
Mmejifunga wenyewe.
Sisi tumejifunga wenyewe, na ndio maana mpaka sasa hivi hawa watu wanatapatapa, hawaamini kilichotokea. Kwa hii sasa hivi scenario inavyokwenda, sioni Yanga akichukua ubingwa. Yaani issue yote zi propaganda ili kututoa mchezoni. Sasa huwezi kuwatoa Simba chini ya ubaya ubwela.
Na hapo hapo anasema Simba rekodi ya kumfunga Mwarabu mlimfunga Ahli Tripoli hapa goli 3-1. Ila tatu kavu inakuwa ngumu kwa Simba Sport Club. Na wakatolea mfano Simba ile nzuri ilikuwa kina Luis Jose Miquissone, Clatous Chota Chama, Lali Bwalya, hawana imani na nyie hata kidogo.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Kwanza hii mechi mimi nafurahia sana Simba kufungwa kule Misri.
Unafurahia sana?
Kufungwa kule Misri.
Kwa nini?
Hakuna hata mechi moja ambaye Simba amefungwa ugenini akaja hapa akafungwa. Hiyo namkumbusha Ally Kamwe na uongozi wa Yanga.
Hakuna?
Hata mechi moja ameanza ugenini amefungwa, akaja na hapa akafungwa.
Ila si ilikuwa ile Simba bora, sio Simba hii inayotengenezwa.
Simba?
Ilikuwa ile Simba bora, sio hii inayotengenezwa.
Sasa we Mpanzu umtengeneze. Kibu Denis umtengeneze. Mohamed Hussein Tshabalala kapteni miaka 15 umtengeneze. Shomari Kapombe umtengeneze.
Kwa walikuwa watengenezwe.
Sisi hatutengenezi timu she. Sisi timu yetu iko vizuri. Yaani unapozungumzia Simba ni timu ambayo inaweza kucheza na mtu yoyote. Si umeelewa vizuri?
Na kupata matokeo.
Sisi tunataka tuwafundishe wao namna gani watu wanapohitaji mechi na namna gani wanaweka mikakati ya kushinda mechi. Sisi tunataka tuwaoneshe uongozi wa Yanga, mashabiki wa Yanga, wasemaji wa Yanga, wapenzi wa Yanga kuwa sisi tunapohitaji la kwetu hakuna atakayetoka salama.
Hakuna kuwazuia.
Na tunaanza kesho. Yule kesho zimepungua, yule kesho gongo 5.
Al Masry huyo.
Haki ya Mungu nakwambia, kama mtu yote kuna hela alete. Mimi waka sinaga masiala kwenye Simba yangu.
Huyo Al Masry.
Mtu yoyote mwenye hela alete, hata kama Ally Kamwe ana hela alete. Wewe namba zangu si unazo?
Nazo.
Yoyote unamjua, awe Godi Yanga, awe Mwalimu Yanga, awe nani, awe Fumau, hadi Ally Kamwe, hata engineer kama hela anaye alete.
Goli 5.
Yule anafungwa goli, yani yule anafungwa na anatoka. Yaani zimepungua yule chuma 4. Sio mbili, hasa yule mbili yule. Yaani wewe una Mpanzu, una Kibu na Jani Chazi huwa yule afungwe mbili.
Wanasema hao binafsi, wana ubinafsi.
Naam. Sasa hao si hao washakula futari, hao wote wanaosema hivyo ni waandishi ambao walikuwa futari. Anaosema hivyo si nani yule, si chuma cha Mjerumani. Sasa wewe chuma cha Mjerumani tokea alipokula futari, ingia YouTube yake sasa hivi. Mnaelewa tu vizuri. Wiki moja unakuta pale kuna viewers 200,000, K2. Tokea tu alipokula futari ameshuka. Mnaelewa?
Talimu mwalimu.
Futari imemharibu chuma cha Mjerumani.
Ila uko hapo hapo kwa chuma cha Mjerumani, jana niliongelea akasema kuwa Simba Sport Club kuimaliza hii mechi wangekuwa na Pacome Zouzoua.
Wangekuwa?
Na Pacome wangeimaliza.
Kwani MC Aje? Haya subiri, MC Aje na Yanga Pacome alikuwa hayupo?
MC Alger anasema level nyingine ile.
Ajibu swali, nafasi ya ngapi anacheza naye? Kwa wakati MC Aje kuna nafasi ya 8. Yaani mimi MC Aje ameaje atoe suluhu hapa? Yaani dakika 90 shoot on target una afu unasema una timu nzuri. Yanga mpaka anakwenda kucheza na MC Aja. Amemfunga Fountain Gate goli 5, amemfunga Namungo goli 2, amemfunga Mashujaa goli 3. Goli ngapi hizo? Goli 10. Wewe unashindwa kupata goli moja afu unasema wewe una timu.
Alikutana na mfupa mgumu, waliteleza.
Sio mfupa mgumu. Waandishi wale wengi wanaisifia Yanga, wengi wale wala futari. Na hii futari sasa hivi ndio ambayo inayowatafuna. Sio wao.
Kwa hiyo chanzo ni futari.
Chanzo ni futari. Sasa wewe mtu wewe mwanamke ushampeleka mtoto wake shule atashindwa kukupa mapenzi.
Lazima akupe.
Sasa yani mwanamke mnamlipia kodi atashindwa kukupa mapenzi.
Kwa chuma cha Mjerumani kakosea.
Yule sasa hivi Shei, angalia YouTube yake Shei ina K3 sasa hivi. Wiki moja ina K1 na K2 chuma cha Mjerumani. K2 K1 chuma cha Mjerumani.
Chuma cha Mjerumani.
Kwanza sasa hivi hana mvuto. Yaani uweze ukamsikiza. Wanamsikiza sasa hivi wote upande wa pili.
Ndio anamsikiliza.
Kwa sababu haeleweki. Yaani anaongea vitu ambavyo havipo.
Yeye anasema sisi tukitaka kufuzu ile mechi tukamtafuta Engineer Hersi. Wakati Yanga anacheza na MC Alger, Engineer Hersi alikuwa amekufa.
Alikuwepo.
Kule amefungwa ngapi?
Kule sikapoteza bahati mbaya.
Na hapa kasare.
Hapa sikasare.
Sasa wewe timu unacheza michezo mitatu unashinda goli 10. Unashindwa kupata goli moja.
Labda alikuwa na maana kwa sababu wenyewe aliingia finali.
Hawana timu wale, propaganda wewe, timu hawana wale. Wewe umeona jana wamemforce Khalid Aucho enka miezi 6. Jana sikaumia Khalid Aucho analia. Wale timu hawana.
Uzee ushaanza kutafuna.
Sasa Khalid Aucho na Engineer, Khalid Aucho si mkubwa bwana.
Khalid Aucho na
Khalid Aucho na Engineer, Khalid Aucho mkubwa. Sasa nini? Sasa Engineer huyu.
engineer huyu. Mbona Aucho mdogo?
Wewe Aucho unamwangalia vizuri wewe Aucho.
Miaka 29 ile.
Amekwambia na sasa mimi na miaka mingapi? Mimi sasa mimi na miaka 36. Sasa mimi na Aucho yani mimi mkubwa Aucho mdogo.
Mazoezi.
Mazoezi wapi amekwambia nani? Mimi mwenyewe nafanya mazoezi tokea 2019 mpaka 2025. Nafanya mazoezi kila siku.
Ila
Umeelewa sio vizuri? Tumeamua tu kupumzika. Umeshanisoma sio vizuri? Yaani wewe Khalid Aucho na engineer, Khalid Aucho na engineer, Khalid Aucho mkubwa, engineer mdogo. Na ndio maana jana wamemforce KMC pale katenguka na dabi ya tarehe 10 hayupo. Sio?
wenyewe na kosi kipana, hawana hofu.
Wewe hamna timu bana pale wewe. Wewe mbona kuna timu pale? Hivyo wewe Yanga pale kuna beki wa kumzuia Mpanzu.
Mpanzu huyu anakimbilia kwenye flag.
Wewe hakuna beki pale. Hata Israeli Mwenda anatoka Simba anambebea Kapombe. Israeli Mwenda.
Si misumari ilikuwa mingi.
Misumari wapi uwezo wake mdogo? Yaani Simba siku zote ukiona mpaka anamwacha mchezaji aidha mawili, utovu wa nidhamu au anasababisha taharuki katika klabu. Mchezaji huyo si wa nini? Israeli Mwenda hana uwezo hata robo wa kumfikia Shomari Kapombe. Yaani sio robo hata serusi yani. Lakini alipoenda Yanga kule. Yaani Yanga kizuri wao wanakifanya, yani kibaya wanakifanya kizuri. Alafu kizuri wanakifanya kibaya.
Wenyewe si chuo cha mpira.
Sio chuo cha mpira wale propaganda mpira wao wameweka mapenzi katika propaganda mitandaoni. Sasa hivi wale wamekutana na ubaya ubwela. Unapozungumzia ubaya ubwela unazungumzia herufi 11 ambazo hazigawanyiki.
Ubaya?
Ubwela zina herufi 11.
Ila ubaya ubora ukishindwa kwenda nusu hamna mtu wa kulaumiwa.
Weka hela she. Weka hela. Mimi naweka 500,000 hii hapa.
She.
Hii hapa 500,000. Shika bana, hii hapa 500,000. Shehe Shabani njoo chukua 500,000. Kama kuna mshabiki wa Yanga aje 500,000 hii hapa. Hii hapa.
Sipoenda nusu.
Kama si hatujaenda nusu 500,000 hii ya kwake. Hii hapa achukue.
We Roja. Kwa Simba hii.
Kama Simba hajaenda nusu 500,000 hiyo hapa.
Na wazee wamezuiwa kuingia uwanjani wale.
Hii shilingi ngapi? Hii shilingi ngapi? Hii 500,000. Kama Simba hajaenda nusu, njoo chukue 500,000.
Roja.
Au kama kuna mshabiki wa Yanga ambaye anaweza kuweka 500,000 hii hapa aje.
Siri ya kujiamini ni nini?
Ubaya ubwela hakuna kitu kingine she.
Mpaka unaniogopesha.
Ubaya ubwela. Yaani unapozungumzia ubaya ubwela ndio kule sasa wanapiga kelele. Wenyewe tu walivyorudi katika timu yao wakasema ubaya ubwela. Viongozi wa Yanga walali, mashabiki wa Yanga walali, si nani wewe umeona sasa wamepeleka kasi huko. Shauri lao.
Kesi yao iko kasi.
Kesi yao. Sasa watashinda. Wewe Yanga washa kushinda kesi. Kwanza wale wote wahuni.
Yanga
Wote wahuni kuanzia mwenyekiti wao, makamu wake, sijui nani. Kiongozi hawezi akaongea ovyo. Kiongozi wote wale wahuni, hakuna mwenyekiti wa klabu kapewa nyadhifa ile bwana wewe, mwenyekiti bwana atakuwa yule.
mpaka mwenyekiti wa virabu. Mpaka nyie anaongoza.
Anamuongoza nani?
Nyie asema nyie watoto jeuri.
Angealikwa na ubaya ubwela. Yeye kama kweli sana anatuongoza sisi tungempa mwaliko.
Yeye anaenda yeye.
Anaenda wapi? Atakaa VIP?
Si anaenda kwa ajili ya
Hawezi kwenda, si hatumpi barua. Huo ndio ubaya ubwela. Yaani sisi sasa hivi hatucheki na yoyote. Unajua ile nyimbo ile? Hatucheki na yoyote.
Sasa kwa nini ampie Hersi mwaliko wakati mmempa mpaka po Chacha?
Muhuni yule bwana. Hasa Engineer Hersi na Pochacha, si bora Pochacha kuliko Engineer Hersi. Engineer Hersi muhuni. Sasa hivyo nikuulize swali. Tokea ubaya ubwela umeingia, Engineer Hersi kasajili mchezaji gani mzuri?
Engineer
Kasajili mchezaji gani mzuri unamjua wewe? Tokea ubaya ubwela alivyoingia.
Kangalombo.
Asa Kangalombo mchezaji, asa Kangalombo si bora mwanangu Shebi Simba. Yaani Kangalombo ukimpata GB 64, GB 64 mchezaji. Mimi sina kwambia.
We, Kangalombo anavyokimbiza.
Na GB 64, Kangalombo na GB 64, GB 64 mchezaji.
Afu Kangalombo mdogo yule.
Mdogo, Kangalombo mdogo.
Miaka 22.
Kangalombo mdogo ana miaka 22. Sasa una miaka mingapi? Wewe Kabwe una miaka mingapi?
Ana miaka 22.
Wewe una miaka mingapi Kabwe? Kama Kangalombo ana miaka 22. Yaani Engineer Hersi tokea tu Ubaya Ubwela alivyoingia, hakuna mchezaji mzuri waliosajili, wote wameokota okota.
Si unakosa kipana?
Prince Dube anafunga timu zake za JSM, kamfunga nani wala nani? Kutoka namba 1 mpaka namba 4 alomfunga Prince Dube nani?
Sikamafunga KMC.
Nani? Sasa KMC namba 1, KMC sana anashuka daraja. Si Sport Pesa pale basi Tarimba. Nani? Mzize nani anafunga timu zake za JSM? Kamfunga nani? Forward kaka unatakiwa uamue mechi kama MC Alger, yaani ukipita tu bilioni 2.
Ndio ile ya kuamua mechi.
Ndio Prince Dube bana atupe si matokeo. Wewe unatoka unaenda kufunga timu za JSM unasema eti mimi forward, wewe forward.
Sasa Mayele naye atasemaje kama
Ana goli 11 11 11.
kamfunga nani? Yaani mpaka robo Yanga.
Wao.
Yanga yenyewe sikafika mashindano ya finali. Kacheza na nani?
Kapiga Balumo pale.
Malumo. Sasa Malumo yupo South Africa.
Bamako.
Yupo Malumo. South Africa yumo.
Alikuwa bora.
Kashuka kabisa. Tena kwa alikuwa na namba mwisho huko.
Alimtoa Tunis.
Nani?
Malumo alimtoa Tunis.
Tunisia Experience.
Tunis alimtoa.
Nani?
Malumo si alimtoa?
Alikuwa hajulikani kwao bwana huko wewe, kacheza na nani bwana wewe? MC aje yule pale, umeona yule MC aje yule? Yule kwa anacheza naye Yanga alikuwa namba 7 na akamshindwa. Sasa atamfunga nani?
Ah, see. Kwenye ile mashabiki wa Simba mnaniogopesha.
Hao wachambuzi wanaosifia Yanga wengi wamekula futari.
Wakina Hans.
Wakina Hansi wameenda kwenye futari, wakina Jumaa wameenda kwenye futari, wakina yule Salama, si Salama, si Saranga, si nani yule na yeye anakula futari. Umeelewa hizo vizuri?
Kwa hospitali inasumbua.
Futari inasumbua. Wewe unafikiri Jemedari Said utamwona katika zile futari? Chuma kile cha Kimakondo utamuona yule. Au mtu kama Ibrahim Masudi Maestro utamuona. Amri Kiemba utamuona katika futari. Walokwenda kule wote washapewa tayari salari. Wewe ushapewa, wewe ushaongwa. Wewe utamponda.
Hauwezi kupona.
Waongelee kwanza Yanga.
Ndani kwanza kwa Yanga.
Waisafishe Yanga yao, sio sisi. Sisi kwanza sisi wale sasa hivi sio, yani sisi kama sisi sasa hivi wale sio washindani wetu.
Sio?
Sio washindani wetu. Mimi sasa hivi nataka nimpige huyu, nikutane nusu finali kama na Zamaleki, nimpige niingie finali nibebe ndoo chini ya ubaya ubwela.
Okay, shukrani.
Karibu sana Mr. Kabwe. Kwa jina naitwa Rogers Mkono, tupo kwa ajili ya kuipambania Simba Sports.
Shukrani.
Karibu sana. Ila 500,000 ile ipo. Ile 500,000 ipo.
Kama
Yoyote mshabiki wa Yanga, hata mwenyekiti, mimi sina hela. Ila mimi niko tayari kuliwa kwa ajili ya Simba. Siendi kubeti mimi. Mimi niko tayari kuliwa kwa ajili ya Simba.
500,000
Ipo.
Kama
Kama Simba hatofuzu 500,000 ya kwake.
nani huyo?
Yoyote. Kama Simba hatofuzu kesho 500,000 ya kwake.
Hii clip na hifadhi.
Itunze she. Na Jumaa Alhamisi njoo.
Alhamisi nakuja.
Uje.
Nakuja kuchukua hela. Nakuja kuchukua hela.
Nisipofuzu hana kupa Kabwe, Mr. Kabwe.
Okay, shukrani.
Karibu sana. Karibu sana.